Yaani Nyago anafanya mambo ya kipekee zaidi hapa Nyarugusu. Just imagine, wewe ushaona wapi mamu ya mke kuolewa anatolewa ndani kwanza kwenda wote na mume kusambaza kadi. Uone kuna watu ambao hapa kwetu watu wanasema ni ma content creator bro. Hao sio ma content creator, hao ni ma influencer. Kuna Luxman sio content creator, ni influencer. Kuna Feko Amada ni sio content creator, ni influencer. Kuna Ken Mtusafi sio content creator.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Analista Beni. Leo nipo ndani ya Benety Media. Nakuja kujibu maswali ya mashabiki zangu na mashabiki pia wanaofuatilia Benety Media. So na kikapu cha maswali hiki hapa. Nitakwenda kuokota swali moja moja na natumai ya kwamba kila swali nitakwenda kulijibu kwa ufasaha zaidi. Naokota swali hili hapa. Linasema kwamba Analista Beni ni nani na jina hilo lilitoka wapi? Analista Beni ni mimi. Analista Beni ni mimi. Analista Beni ni mchambuzi, ni mchambuzi wa sanaa za watu mbali, kwa watu mbalimbali hususani hapa kwetu Nyarugusu, mimi napaita Korea Kaskazini. Na hili jina ambalo limeendana na kazi yangu ni mchambuzi. Analista ni Kireno, Kiportuge, maana yake mchambuzi. Hivyo. So mimi nachambua wasanii, makosa wapi, kuwapongeza, 1 2 na 3. Nafikiri hilo hapo ndo jibu kwenye hili swali. Naliweka pembeni. Nachukua swali lingine. Nachukua swali linalofuata. Nyago alikuwa hajaoa, hivi ndo ameoa sasa. Umeelewa nini hapo? Nyago alikuwa hajaoa, hivi ndo ameoa sasa. Umeelewa nini hapo? Hii hapa ni kauli ambayo alisema yeye mwenyewe kwamba alikuwa ameoa na rasmi ameoa sasa. Mimi najikuta sina jibu sahihi kwenye hili swali kwa sababu sijui maana yeye kusema kile kitu. Yaani najaribu kuangalia atakuwa alisema vile kwa sababu gani. Na maana wale wake zake aliwaoa kwa kukurupuka maybe, alafu Dogo Zundu amemuoa kwa program. Maana mtu anapooa kwamba amekurupuka kuoa, labda amepewa mke wa mimba, alikuwa hajapangilia, lazima anakuwa na baadhi ya asilimia za kusema kwamba alikuwa hajaoa. Lakini vile ameoa kwa kupangilia kwamba nitamuoa fulani. Ndio maana anasema kwamba nilikuwa sijaoa, lakini kwa sasa ndo nimeoa. Yaani ndo nimeridhia kuoa wale wake zangu wote, Sheni Bebe Star. Kwanza kama mkikumbuka vizuri, Nyago alimuoa Sheni Bebe Star ilikuwa ni kwa kelele za familia na mengine. So nafikiri inaweza ikawa hiyo ndo sababu ya kumfanya kwamba yeye aseme hivi ndo ameoa, kwamba alikuwa hajaridhia kuoa na leo ndo ameoa sasa, kwa maana ameridhia yeye mwenyewe. Nachukua swali linalofuata. Swali linalofuata hapa, ilikuwaje mpaka ukawa mtengeneza maudhui? Ilikuwaje mpaka nikawa mtengeneza maudhui? Nilikuja kuona kwamba naweza kutengeneza maudhui, lakini pia nilikuja kuona kwamba hapa kwetu kuna uhaba wa watengeneza maudhui, ni wachache sana. Aidha wanatengeneza maudhui lakini hawayatengenezi kwa jitihada, aidha hawayatengenezi kwa ubora. Yes, ndio nikaona kwamba mbona mimi naweza, siwezi nikakaa kulaumu watengeneza maudhui, bora mimi mwenyewe nijiingize huko huko. Nachukua swali linalofuata. Kwenye content zako unachambua sana wasanii wa kuimba. Kwa nini uchambui waigizaji hata wanasoka? Kwenye content zangu nachambua sana wasanii wa kuimba, kwa nini sichambui waigizaji hata wanasoka? Hili hapa ni swali lingine. Ni kwamba waigizaji kwanza wanajiacha nyuma wenyewe kiasi kwamba tunakuwa hatuoni kazi zao. Mwigizaji anaweza akaenda nje akafanya kazi na fulani, akafanya kazi na fulani, ila hapendi kuja kutuambia kwamba anafanya kitu gani. Aidha anashindwa kuingia kwenye mfumo wa sisi tuone kwamba huyu mtu anafanya kitu gani. Kwa tunakuwa hatuoni kazi zao. Sasa siwezi kuchambua kitu cha mtu ambaye sikuona amefanya kitu gani. Anaweza akawa anafanya lakini sijaona, so nikiona nitachambua. Hivyo hivyo pia kwa wanasoka wanakuwa wapo nje ya mtandao. Mimi nachambua kutokana na kile ninachokiona kwenye mtandao. Sasa unakuta nafanya muda wa mwezi sijakutana na mchezaji wa mpira ameposti lolote Kuhusiana na mambo yake. Aidha muigizaji hajaposti lolote kuhusiana na mambo yake, nitachambua kitu gani? Ila wasanii wanaposti kila leo, ndio maana najikuta kwamba nachambua sana wasanii wa kuimba. Nachukua swali linalofuata. Mahusiano ya Eliza Lisby yakoje? Tunataka kutambulishwa. Eliza Lisby, mahusiano ya mimi naye yakoje? Yule pale nilitaka kumsajili awe msanii wangu, lakini hatukuweza kuelewana kutokana na 1 2 na 3. Nafikiri kuna content ambazo nilifanya naye, lakini hakuweza sikuweza mimi kummaintain kwamba awe wangu wa peke yangu. Nikifanya naye leo anafanya na mtu mwingine, nikimwekea mikakati anaivuka. So mahusiano mimi naye ilikuwa ni kikazi, nilitaka kama angetulia nimjenge, nimtengenezee brand yake hapa Nyarugusu, awe na brand nzuri, lakini hakuweza kutulia ili mimi nimfanyie vitu vizuri. Kwa hakuna mahusiano mengine tofauti na hayo kati ya mimi na Eliza. Nachukua swali linalofuata. Comedian gani unamkubali zaidi hapa Kempo? Comedian gani unamkubali zaidi hapa Kempo? Mchekeshaji. Mchekeshaji naye mkubali zaidi hapa Kempo. Kwa sasa hivi comedian mkubwa ni Kifaru Mabulo Mama Zoo. Yes, ambaye yeye ndo kongwe comedian mkubwa, lakini pia naomba nijiongezee chipukizi wake ni Poppy Stick. Yes, chipukizi bora katika makomedian ni Poppy, lakini comedian bora zaidi kwa sasa ni Kifaru Mabulo Mama Zoo. Hakuna comedian anayefanya vizuri zaidi yake kwa hapa kwetu kwa sasa hivi, hayupo. Nachukua swali linalofuata. Kwa nini unasema tukio la Iluximane kukutana na Diamond Platnumz ni AI? Hili swali nalikana guys, sijasema hivi. Sijasema kwamba ni AI. Kama mlifuatilia content ambayo nilifanya kuhusiana na hili swali hapa, hili swali hapa limetoka kwenye content ambayo nilifanya. Ile content mwishowe nilimalizia kwamba kumbe sio AI. Kwa hili swali hapa sijui kama nitalijibu vipi. Swala la Iluximane na Diamond Platnumz kukutana sio AI. Ndio nilivyosema. Kwa hapa sina majibu ya kutosha. Nyago na Dogo Zuu wanakutambua wewe kama nani kwao? Nyago na Dogo Zuu wananitambua mimi kama nani kwao? Mimi ni mwanasanaa mwenzao, japo tunafahamiana nyuma kidogo. Kama Nyagoman tumesoma naye mwaka 2018. Yes, ndio ilikuwa mwanzo wa mimi na Nyagomani kufahamiana. Tukawa tunapangilia kufanya masuala ya mziki mimi naye kwenye kundi lake ambalo alikuwa analiita Nkumu Classic Baby. Lakini hatukufanikiwa kufika mbali. Mimi naye na Eyogiz, yes, na Mr. Chop ndo tulivyokuwa darasani hivyo, na Kizoboy Obio. Sisi wote malengo yetu ilikuwa ni kufanya mziki kwenye kundi moja la Nkumu Classic Baby, lakini hatukuweza kufika mbali. Na pia Dogo Zuu nilimfahamu kipindi fulani, kipindi cha nyuma sana, alikuwa tu ni rafiki tu, tunamuona muda wote, tunatania nini, so nilimtambua kabla hajawa msanii. Kwa hiyo hata kama ameshakuwa msanii, brand kubwa nini, lazima tuongee sana, lazima tuwasiliane 1 2 na 3, tushauriane. So ni kama hivyo. Nafikiri Nyago mpaka hapo ananichukulia kama mdogo wake, lakini pia mwanasanaa mwenzake. Hivyo Dogo Zuu ananichukulia kama rafiki yake, lakini pia mwanasanaa mwenzake. Ndio hivyo. Nachukua swali linalofuata. Hili swali linasema kwamba ushauri wako ni upi kwenye ndoa ya Nyagoman na Dogo Zuu? Ushauri wangu ni kwamba wafanye kile kilichowafanya waoane. Maana mpaka watu wafikie kuoana wana malengo yao. Kwa hiyo wafanye yale yale malengo yao ndio watafika mbali. Kama malengo yao ilikuwa ni kufanya mziki kwa uhuru, basi wafanye hivyo hivyo. Maybe kuna mara ambazo Nyagomani alikuwa anataka aondoke sehemu na Dogo Zuu, lakini alikuwa anakosa nafasi. Inawezekana ikawa ni hivyo. So kama Nyagomani amemuoa Dogo Zuu kwa lengo la kwamba nataka ni maintain, nianze kusafiri naye kwa muda ninaoutaka nini, labda hayo ndio malengo yao. So ushauri wangu kwao, wafanye kile walichokusudia kwenye kuoana. Siwezi nikasema watulie wadumu, huenda malengo yao sio hayo. Mimi nitawashauri kitu gani? Mimi nawashauri wadumu katika kile walichokitaka wao, aidha katika kile walichokitarajia. Hilo hapo ndo swali, ndo jibu langu kutokana na hili swali. Nachukua swali lingine. Swali lingine linasema kwamba una neno gani la kuwaambia wale wanaosema Analista Ben ni comedian kama wengine?
Wanaosema mimi ni comedian kama wengine, otherwise wana haki ya kusema hivyo, kwa sababu pia niliwahi kuwa mchekeshaji, nilifanya baadhi ya content za comedy, na mpaka leo nikijisikia niingie kwenye comedy nitaweza kuchekesha. So mimi kote nafanya, lakini kwa sasa hivi nimejibezi sana kwenye uchambuzi, kwenye kuchambua matukio wanaofanya wasanii. So wanaosema kwamba mimi ni comedian kama wengine, maybe wana haki ya kusema hivyo, sio makosa. Swali lingine linasema kwamba msanii gani wa kuimba unayemkubali hapa Kempo? Msanii gani wa kuimba unayemkubali hapa Kempo? Hili swali jamani, mngelifungua vizuri. Hili swali lingefunguka vizuri. Msanii gani wa kuimba ninayemkubali hapa Kempo? Kwa lipi? Kwa melody? Kwa lipi? Yaani sijui kama niseme kwa kitu gani, cause wasanii wote duniani wanapishana. Msanii ninayemkubali wa kuimba. Wa kuimba ni anayejua kuimba au vipi? Msanii gani wa kuimba unayemkubali hapa Kempo? Msanii wa kuimba ninayemkubali hapa Kempo ni wengi, ni wengi. Naomba nitaje wawili, Nyagoman na Diki. Yes, lakini wengine wengi wanajua na kuna wanaojua zaidi ya hawa, lakini mimi nimetaja hawa wawili, Nyagoman na Diki. Okay. Mahubiri ya Ilangi yanakusumbua kwa kiasi gani au hakuna usumbufu wowote? Mahubiri ya Ilangi kuna mara yanaboa, kuna mara yananyooka. Kwanza mahubiri yake kuna mara anaweka kama na utani vile, abenubaana yo. Yaani mimi hizo lugha naziona kama hazipo kimungu zaidi. Aidha hazipo kibiblia zaidi. Yaani anazifanya kama baba yangu baba, yaani utani unakuwa ni mwingi. Lakini pia Biblia inasema ya kwamba tusikae sehemu pa wenye mizaa, kama ni methali ngapi ngapi wajuzi wanajua. So mizaa inakuwa ni mingi kwenye mahubiri yake. Anahubiri point, lakini vile vya abe nuba ana baba yangu baba, yani vinakuwa vipo kimitani. Sasa yani vinakuwa vipo outside like, yani kama angeacha vile, ahubiri tu point zake, yuko vizuri. So anisumbui kwa lolote. Nachukua swali linalofuata. Hili swali linasema kwamba wewe ni content creator au mwigizaji? Guys, sisi hapa Nyarugusu ndo tunakuwa na uhaba wa kujua maana ya usanii. Content creator ni mwigizaji. Ndio maana ukifikiria kwenye Mem kwa School wameingia ma content creator wangapi mle? Kwa sababu wote ni waigizaji. Mem kwa School wameingia ma content kama Kidege ameingia mle. Na yani watu wengi sana kuwataja labda siwezi. So mimi ni vyote, mimi ni content creator naigiza. Ninapokaa tu mbele ya kamera kuanza kufanya content au maudhui yangu tayari naigiza. Mimi ni mwigizaji, mimi ni content creator, mimi ni msanii. Nachukua swali linalofuata hili hapa. Nini tusichokijua kuhusu Analista Beni? Msichokijua kuhusu Analista Beni, kwanza mimi ni msomi. Mimi ni msomi. Nilisoma, nilifanikiwa kupata diplôme d'état en commercial et gestion. Lakini pia nilifanikiwa kufanya pratique professionnelle na nikapata baadhi ya vitambulisho vyangu vya nini na nini, bon, baadhi ya document, baadhi ya document za universite na vingine, bon, hizo hapo zinakuwa ni siri zingine, lakini kwanza mimi ni msomi ambapo nikiwa nipo mbele ya kamera uwezo ukajua kama nimesoma au nafanya chochote. Kiasi kwamba nina uwezo wa kuongea lugha ya Kifaransa na Kiingereza kuliko wasanii wote Nyarugusu. Aliyekuwa juu yangu alikuwa ni Emoda kwenye Kiingereza. Na alivyoenda Marekani kambini hakuna mwingine kama mimi, hata mmoja. So mimi ni msomi guys, nafanya sanaa, lakini sio kama mimi sijasoma au sijafanya kitu gani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanachukulia mtu akiwa anafanya sanaa au za mtu akiwa msanii ama content creator kwamba hajasoma, alifeli na shule ndo akaenda huko. No, mimi sipo hivyo. Mimi nafanya sanaa lakini mimi nimesoma. Nafikiri watu wengi walikuwa wakijui hicho. Na bahati mbaya nilikuwa sijawahi kuposti mambo yangu ya diploma ya shule na mengine, huwezi ona kwenye akaunti zangu. Nachukua swali linalofuata. Unawasiliana na Feko Amadan? Hapana. Tunafahamiana, tunasalimiana, lakini sio kuwasiliana bro vipi, bro uko wapi, ah, sikia sasa tufanye nini, no. Lakini tunasalimiana WhatsApp, tunasalimiana live, tunasalimiana hivyo, ila maongezi mengine mengi hatuna. Nachukua swali linalofuata. Hivi hapo awali ulikuwa na ukaribu gani na Dogozu?
Hili swali nimekwisha kulijibu kidogo hapo awali. Nilikuwa na ukaribu na Dogo Zuu ambapo alikuwa ni rafiki tu, tulikuwa tunaonana mara kwa mara, tunaonana, tunasalimiana, tunatania, yani alikuwa ni rafiki kabisa kwa kipindi hicho. Yes, lakini pia ukaribu mwingine ulizidi kuongezeka zaidi pale ambapo nilianza kumpatia baadhi ya connection kipindi alikuwa na dance. Nikawa namtafutia sehemu za kudensi, anakuja na dance. Sehemu za kudensi anakuja na dance. Yes, baadhi ya ngoma za hapa kwetu Nyarugusu ambazo Dogo Zuu alifanikiwa kudensi, nilimsaidia mimi kupata hizo connection akafanya. So alikuwa ni rafiki yangu tu na mpaka leo ni rafiki yangu. Ila mke wa mtu sumu. Nachukua swali linalofuata. Nini tusichokijua kati yako na Anifa? Na ulipokeaje taarifa za Anifa kufanya mapenzi na mbwa? Msichokijua kuhusu mimi na Anifa. Anifa, najisikia kucheka. Na ulizipokeaje taarifa za Anifa kufanya mapenzi na mbwa? Yes. First of all, Anifa alikuwa ni mpenzi wangu. Anifa ni msanii mwenzangu. Tulifanya kinachohusu mapenzi, tukafanya kinachohusu usanii. Na ulizipokeaje taarifa za Anifa kufanya mapenzi na mbwa? Kwa kweli mimi hizi taarifa nilizipokea kwa masikitiko makubwa na sikuweza kufuatilia hii interview kwa sababu Anifa alikuwa ni mtu ambaye tulifahamiana kwa muda mfupi sana, lakini tulifanya mambo mengi. So moyo wangu nimemweka sana Anifa kwa heshima. Yes, nafikiri pia labda hawezi akasema hili, lakini pia ameniweka kwa heshima kwenye moyo wake. Maybe anaweza akaficha, inamhusu yeye. Kwa ninaposikia taarifa za Anifa kufanya mapenzi na mbwa, moyo wangu uliniuma sana kwa kweli. So sikuweza kufuatilia hata ile interview. Yaani nilijikuta tu kuwa bored, kama nimeboeka ghafla. So nilijisikia nimeumia sana na pole kama kweli alimkuta. Naomba niokote swali lingine. Kwa nini unapendelea sana kumuongelea Dogo Zuu kwenye content zako wakati wasanii wa kike ni wengi? Wasanii wa kike sio wengi brother. Wasanii wa kike ni wengi, ni wangapi? Wako wapi? Wanafanya kazi gani? Uba ana miaka 14 tangu amepotea kwenye game sasa hivi. Tena amekuja kuonekana amefanya kazi na nani hapa? Amefanya kazi na Bob G. So Dogo Zuu namtaja sana kwa sababu yeye ndio mwanamke pekee anaye focus na kazi. Mimi nikimwongelea Uba nitakuwa ni kama namleta kwenye game, wakati mimi haja yangu sio kumleta mtu kwenye game. Haja yangu ni kumwongelea mtu anayefanya kazi. Kwa namuongelea Dogo Zuu kila mara kwa sababu Dogo Zuu ndo anayefanya kazi. Hakuna msanii mwingine wa kike hata mmoja anayefanya kazi, hayupo. Nitamuongelea nani? Nachukua swali linalofuata ndugu zangu. Unamchukuliaje Luxman? Ni msanii wa muziki au content creator? Luxman ni msanii wa muziki. Sema tu kwenye masuala ya kujitafuta bado anaingia huku na kule. Luxman ana akili nyingi sana, watu tu ndo hawajui. Luxman anakosa support ya kuimba. Amekosa support. Sasa msanii unapokosa support hautakiwi kupotea. Unapotea kwa nini wakati platform zipo nyingi? YouTube ndo inayopostiwa muziki. So Facebook na TikTok ni kwa ajili ya kupost content, clip au yale msanii anayopenda kuongea na wana mashabiki kabla ya wimbo. Napenda kusema kitu gani? Vile vyote anavyofanya Luxman anafanya kwa sababu hajawa na support, lakini Luxman ni msanii mzuri sana kwenye kuimba. Yes, na akipata support mtamuona mpaka YouTube. Hivyo nachukua swali linalofuata. Ulijisikiaje kupewa kadi ya mwaliko na Nyagoman? Nilijisikia vizuri sana kupewa kadi ya mwaliko. Nilijisikia fresh kabisa, tena bahati nzuri nilipewa kwa heshima na tahadhima. So nilijisikia fresh mpaka nilikuwa na safari zangu, na mpaka leo safari zangu ninazo. Na mpaka hata kwenye klipu niliyofanya na Nyagoman, kwenye klipu niliyofanya na Nyagoman pia niliongelea swala la kwamba nilikuwa na safari zangu lakini nimeahirisha kwa sababu hii ndoa ya kimataifa lazima nishuhudie. Sidhani kama Nyarugusu itakuja kutokea ndoa kama ya Nyagoman na Dogo Zuu. I don't trust it. Yeah. Nachukua swali linalofuata. Bila shaka utakuwepo kwenye sherehe ya Nyagoman. Vipi, utakaa kiti cha mbele kabisa, cha kati au cha mwisho? My God. Guys, mimi siendi kusherekea kwenye ndoa ya Nyagoman. Mimi naenda kuwachukulia matukio wale watu walioko mbali.
Kwa hiyo sitokaa chini saa hata moja, dakika hata moja, nitakuwa nipo bize kuchukua matukio kwa ajili ya kuonyesha watu kipi kiliendelea kwenye ndoa ya Nyagomani. Kumbukeni mimi ni analista, mchambuzi. Mchambuzi nitakaa chini wanichambue mimi. Mimi nakaa wima kuangalia msanii gani anafanya nini ili nimchambue. So mimi sina haja ya kiti kwenye sherehe ya Nyagomani. Nachukua swali linalofuata. Hili swali linasema kwamba ulizipokeaje taarifa za ndoa ya Dogo Zuu na Nyagomani? Nilizipokea vizuri sana kwa sababu hawa watu wanapendana guys. Naomba leo niseme kitu kimoja kuhusu Dogo Zuu, vile watu wanavyomchukulia. Mimi Mungu anisamee niseme hichi kitu. Dogo Zuu watu wanamchukulia kwamba yeye ni mwanamke wa kwanza malaya hapa kambini Nyarugusu. Watu Mungu awasamee sana. Tuseme tu, mnaamini Dogo Zuu ndo mwanamke wa kwanza kuseksi hapa Nyarugusu? Kuna wanawake wengi wanaofanya ujinga mwingi huko, lakini Dogo Zuu anamsema kwa sababu yeye ni brandi. Twende hata huko nchi za mbali, huko watu wa mbali na nili Dar es Salaam. Zuchu anaweza kasemekana kuwa ni mwanamke mpumbavu zaidi hapa Tanzania kwa sababu tu vile anavyofanya yeye mtandaoni na brandi yake. Ila unaamini hapa Tanzania mwanamke malaya ni Zuchu? Kwa Dogo Zuu watu waache kumchafulia sifa. Dogo Zuu ni mwanamke mzuri sana. Kwanza ametulia na mwanaume mmoja ambaye ni Nyago. Ila wanawake wengine wote wa hapa wanaomzungumzia vibaya Dogo Zuu, wote wana seksi kwa wiki na wasanii 10. Hili swali sijalipenda kwa sababu ningeongea dhambi nyingi. Dogo Zuu amwache. Okay, unawahamasishaje watazamaji kama wewe ni mchambuzi na sio shabiki? Unawaaminishaje watazamaji kama wewe ni mchambuzi na sio shabiki? Mimi ni shabiki, ila mimi sina upande. Yaani mimi nashabikia vitu vyote mpaka nijipatie muda kuweka bando, nianze kuangalia wasanii ili nipate cha kuchambua. Yaani mimi ni shabiki tayari. So mimi ni shabiki lakini nachambua kutokana na mimi naelewa sana usanii, eza naelewa sana sanaa. So msanii akifanya hiki naelewa hapa amekosea na kuja kuchambua. Sio kama shabiki tu wa kwenda mzungu ndio. Yes, hichi kitu kipo hivi nakubali, no. Hichi kitu kipo hivi naangalia, naanza kuchambua. So mimi ni shabiki, tena shabiki namba moja, kwa sababu mimi ni shabiki ninayefuatilia kwa kina ili nipate taarifa zilizotosheleza. Nachukua swali inayofuata, sorry. Hili swali hapa linasema content creator gani hapa Kempo ambaye unaona bado anakuzidi vitu vingi? Content creator anayenizidi vitu vingi kwa hapa kwetu hayupo. Anaweza akanizidi step fulani, mimi nikamzidi step fulani. Akanizidi kitu fulani, mimi nikamzidi kitu fulani. So na content creator wa hapa kwetu kwanza tupo wachache, alafu tunazidiana baadhi ya vitu. Mimi nitasema kwamba fulani labda ndo amenizidi kila kitu, lakini naye ukimuuliza kule ana baadhi ya content zangu akiangalia anasema yes, hiki ni kichwa. So hakuna content creator hata mmoja anayenizidi vitu vingi, hamna. Anaweza akanizidi viewers, mimi nikamzidi followers. Akanizidi followers, mimi nikamzidi like. Yes, akanizidi like na followers, mimi nikamzidi brand mtaani, hakuna anayemjua. Aidha akanizidi sijui kitu gani na kitu gani, ila mimi namzidi kulipwa kwenye mitandao yangu ya kijamii, yeye halipwi, mimi nalipwa. Maana kulipwa sio ukubwa wa account. Kulipwa ni kitu kingine tu ambacho hapa siwezi nikakiongelea, lakini siri kwanza ipo hivyo. Nachukua swali linalofuata. Nani anakuinspire kwenye kazi yako? Nani ananiinspire kwenye kazi yangu? Hakuna mtu hata mmoja anayeniinspire kwenye kazi yangu, hata mmoja hayupo. Cause kuinspire yani kuhamasisha. Sasa hakuna mtu hata mmoja ambaye nikimwangalia anasema kwamba napenda kuwa kama huyu. No, hayupo hata mmoja. Mimi napambania tu kuvuka hapa nilipo, lakini mbele yangu hakuna kioo kwamba mtu fulani ndo kioo changu namtazamia fulani. No. So nobody is inspiring me. Nachukua swali linalofuata. Content creator ni mtu wa aina gani? Hili swali ni kubwa sana. Content creator ni mtu anayetengeneza filamu, ila hiyo filamu inatakiwa iwe fupi, ambayo ikiwa ndefu dakika 3 ndo content creator. Hiyo filamu yani dakika 3 zitoshe kwenye kuandika story nzima, ndo content creator. Ndio maana hapa kama hapa kwetu Nyarugusu ma content creator yupo mimi hapa, yupo Johnny Robert, yupo Mr Romantic yule nani yule? Jina limenitoka, Brighton Dunia. Yes, yule pia ni content creator lakini pia anaigiza. So kuna filamu ambazo anafanya yule jamaa kama Brighton amefanya filamu lakini pia anafanya content. Yaani content inaweza ikachukua historia nzima ikamalizika kwa dakika 1 au 2 inatosha. Kwa hiyo naomba niguse kitu kimoja hapa. Kuna watu ambao hapa kwetu watu wanasema ni ma content creator bro. Hao sio ma content creator, hao ni ma influencer. Kuna Eluxman sio content creator, ni influencer. Kuna Feko Amada ni sio content creator, ni influencer. Kuna Kenny Mtusafi sio content creator, ni influencer. Nitakuuliza amesha create content gani? Nioneshe, haipo. Siweki bifu au situkani, ila napenda kukuonyesha uwezi kutofautisha content creator na influencer. Content ni ile ambayo ni filamu inayomalizika kwenye chini ya dakika 3, story nzima inaeleweka. Ndo content. Lakini influencer anaweza akaongea tu dakika 30, sekunde 30, akahamasisha watu, akafurahisha watu, akamalizia hapo. Hiyo hivyo ndo influencer, sio content creator. Yes, naomba kuchukua swali linalofuata. Unazungumziaje tukio la Nyagomani kutembea na Mamuya kugawa kadi za sherehe? Ili tukio ndo lilionyesha dhahiri kwamba ile ndoa inatembea kisanii. Ile ndoa itembei kifamilia. Ile ndoa inatembea kabisa ni kisanii, kwa sababu unajua yani Nyago anafanya mambo ya kipekee zaidi hapa Nyarugusu. Just imagine, wewe ushaona wapi Mamuya mke kuolewa anatolewa ndani kwanza kwenda wote na mume kusambaza kadi? Huoni kama ni matukio ya kushangaza sana? So mimi naendelea kuamini kwamba hii ndoa inatembea kisanii na sio ndoa ya kifamilia. No. So kila kitu Nyago atakachokiongea kuhusu hii ndoa msikichukulie kwa userious, kwa sababu hii ndoa inatembea kwenye mtandao. Hii ndoa inatembea kwenye internet huko huko. Yes, Nyago amesema nini? Amesema ni just imagine kila kitu ambacho Nyago anakifanya. Wewe ushawahi kukiona kabisa mtu mwingine anakifanya? Hapana. Kwa hiyo Nyago anafanya kisanii. Nachukua swali la mwisho kabisa. Unatofautisha sorry, una tofauti gani na ma content creator wengine? Na tofauti gani na ma content creator wengine? Tofauti yangu mimi nao kwanza ndio ile ambayo tumesema kwanza, mimi nafanya content zenye ubunifu mkali zaidi. Hilo. Kwa hiyo hapo ni tofauti ya kwanza kati ya mimi na wao. Lakini tofauti nyingine ni kwamba mimi nafanya content huku na knowledge nimesoma kwenye kiasi changu. Nimepita shule parefu. Lakini wao nafikiri asilimia kubwa au wote, hakuna content creator hata msanii aliyesoma zaidi yangu Nyarugusu. Hayupo. Au ambaye ana vitambulisho vya shule kuliko vya kwangu. Wengi wakipambana sana wanaishia diploma. So hiyo hapo ni tofauti kati ya mimi na wao content creator wengine. Yo guys, mimi naitwa Analista Beni, nilikuwepo ndani ya Benety Media. So nakuja kuwashukuru mashabiki zangu, nakuja kuwashukuru pia wafuatiliaji wa Benety Media na wafuatiliaji wetu wote kwa ujumla. Nafikiri nimeweza kujibu maswali mengi sana. So mi pia ni mwanadamu guys, kama kuna sehemu nimejibu tofauti, unaweza ukaniambia hapo kwenye comment, na haja ya ushauri wako ili nifike mbali. Lakini pia kwenye upande wa Benety Media pia unaweza ukawashauri kwenye comment, pia wana haja ya ushauri wako ili wafike mbali. Thank you.